Jina naitwa Shabani Athumani, ni afisa afya lakini pia ni mratibu wa huduma za chanjo hapa Manispaa ya Sumbawanga. Nashukuru tuliwashirikisha vizuri, wameitikia, wamepokea elimu na wameendelea kujitokeza kwa wingi sana na wanaendelea kuchanja. Lakini pia niseme tu, sisi tangu mwaka jana mwezi wa 8 tarehe 4 tulianza hili zoezi kama Manispaa ya Sumbawanga, tumeendelea na uchanjaji na tunashukuru Mungu kadri siku inavyozidi kwenda wananchi wanajitokeza sana. Yaani ukienda mahali ukitoa elimu wananchi wanaelewa, wanajitokeza, wanachanja. Kwa hiyo mpaka sasa hivi Manispaa ya Sumbawanga tumechanja watu zaidi ya 30,000. Kwa hiyo tunashukuru sana hii kampeni imetuletea matunda. Kwa mfano tangu tuanze hii tarehe 15 mpaka leo ninavyoongea tarehe jana data za tarehe 20, trend yetu kwa siku tunachanja kati ya watu 300 mpaka watu 600. Tuna tekniki ya kukutana na makundi mengine mbalimbali kama nilivyosema, tutakutana na bodaboda ndo tumeanza nao leo, lakini kwa sababu hawa bodaboda uwezekano usiwapate wote kwa pamoja, nimeongea na mwenyekiti wao, kadiri tutakavyoona wana mikutano yao, tutakwenda kwa ajili ya kuzungumza nao ili kuongeza kasi ya uchanjaji. Lakini jambo lingine, nilikutana na uongozi wa bajaji hapa Manispaa Sumbawanga, nimeongea nao na wao pia wamenipa appointment, wameniambia ndani ya wiki hii watajipanga na wao kuwaambia wanachama wao wa bajaji ili tukutane nao tuongee nao kuhusu masuala ya elimu ya chanjo ya corona ili na wao wajitokeze waweze kupata hii chanjo.
Majina naitwa Jalia Tirangi, nafanya kazi Shirika la Afya Duniani kama Risk Communication and Community Engagement Officer. Shirika la Afya Duniani limekuja mkoa wa Rukwa kwa ajili ya kuongeza nguvu mkoani na kuongeza nguvu kwa Wizara ya Afya kwa lengo kubwa la kuhamasisha na kuweza kuongeza idadi ya wananchi wa Rukwa kuchanja chanjo ya corona. Pia siku hii ya leo kama ambavyo tumeona bodaboda wengi walikuwa bado hawajapata hii chanjo na uhamasishaji umefanyika na wameweza kuchanja na wameelewa maana ya chanjo na ina faida gani.
Anaitwa Joseph Steven Switi, ni bodaboda wa manispaa ya Sumbawanga. Nashukuru tumepata semina vizuri, tumeelewa na wengi tumehamasika, tumechanja. Ningependa kuwashauri ndugu zangu wengine ambao hawajachanja, tukiachana na bodaboda tuliopata semina hapa ambao wako nyumbani au wako mitaani, wakipata nafasi au muda waende wakachanje, kwa sababu kwa semina tuliopata tumegundua ni kuwa ni tofauti na mawazo ambayo tulikuwa tunafikiria mwanzo. Tulikuwa tunajua kwamba corona ni ukichanja na ni chanjo ya corona ni kwamba unaweza ukapata vitu ambavyo kidogo haviko sawa katika mwili wa binadamu, yani nikimaanisha kwamba unapungua nguvu za kiume, wengine walikuwa wanasema unakuwa zombi na vitu kadha wa kadha. Lakini kwa semina tuliopata kwa wataalamu wa afya tumegundua ni kitu ambacho sicho, ni mawazo potofu ambayo tulikuwa tunapata. Mimi tayari nimechanja na nina cheti hiki hapa nimepata. Nashukuru kwa sababu mwanzo sikutegemea na sikujua, kwa sababu ukiwa nje bila semina huwezi ukajua mambo mengi. Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu tumechanja wengi, tumepata mwitikio wengi ambao watu walikuwa na hofu na nini, wote tumechanja kutokana na semina hii.